Shirikisho la soka duniani FIFA limezisimamisha Kenya na Zimbabwe kama wanachama wake kutokana na kile ilichosema ni serikali kuingilia masuala ya soka. Uamuzi huo umetangazwa Alhamisi hii na rais wa FIFA Gianni Infantino wakati akizungumza na waandishi wa habari. Infantino amesema nchi hizo zinajua kipi cha kufanya ili ziwe wanachama tena wa FIFA au adhabu hiyo kuondolewa.
Last topic I want to mention, we had to suspend two of our member associations, Kenya and Zimbabwe, both for government interference in the activities of the football association. So these associations are suspended from all footballing activities with immediate effect. And they know what needs to be done for them to be readmitted or for the suspension to be lifted.
Novemba mwaka jana, waziri wa michezo wa nchini Kenya Amina Mohamed alilisimamisha shirikisho la soka la nchini humo FKF na kuunda kamati ya muda ambayo ilichukua majukumu ya kusimamia soka la nchini humo. Kwa upande wake, shirikisho la soka nchini Zimbabwe lilisimamishwa na kamati ya michezo na burudani, nayo ilikuwa ni Novemba 21. Kutokana na uamuzi huo, Kenya na Zimbabwe zinakosa haki ya wanachama wa FIFA kuanzia Alhamisi hii hadi hapo taarifa nyingine itakapotolewa. Hiyo ina maana kuwa wawakilishi wa mashirikisho hayo pamoja na timu za nchi hizo hazitoruhusiwa tena kushiriki kwenye michuano ya kimataifa hadi adhabu hiyo itakapoondolewa.